Zikiwa zimesalia siku 25 kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 8, mazingira ya kisiasa nchini yanazidi kushika kasi huku mirengo tofauti ya kisiasa ikitia juhudi maradufu mbali na kuimarisha kampeni zao ili kuwavutia wengi. Na sasa, Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano nchini NCIC inaonya kuhusiana na ongezeko la jumbe za chuki zinazoenezwa kwenye mitandao ya kijamii mbali na kuzagaa kwenye vyombo vya habari na hasa redio zinazotangaza kwa lugha za mama. Kulingana na mwenyekiti wa tume hiyo Francis Ole Kaparo, hali kama hii ni ya kutia hofu ukizingatia matukio ya mwaka 2007 2008 ambapo jumbe za chuki zilizoenezwa kupitia redio na mitandao tofauti ya kijamii zilisababisha uhasama baina ya makabila tofauti nchini, hatua iliyozua vifo vya zaidi ya Wakenya 1000.
We are going to get the perpetrators. If we must, we must get them and charge them and put them in custody, and we will take them to court, and we will make all the strenuous effort we can to convince the court not to bail them out.
Tume hiyo ikiwalaumu wanasiasa mbalimbali ambao inasema wamekuwa wakitoa matamshi ya chuki kwenye mikutano ya kisiasa bila kuzingatia athari ya matamshi hayo. Kaparo akichukua fursa hiyo kulaani vitendo vya kuwakemea wanasiasa wanapozungumza kwenye maeneo tofauti, mbali na kutangaza kwamba watu watano wamekamatwa wiki hii kwa madai ya kueneza chuki kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa tume hiyo imetaka wanasiasa nchini na Wakenya kwa jumla kutilia maanani na kuzingatia pakubwa matamshi yao, semi na mienendo yao ili kuhakikisha kwamba zoezi la uchaguzi mkuu linafanyika kwa amani. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.